Ili medical insurance, akiugua mwanangu yuko nje ya nchi, kaugua huyo, na kama tunavyofahamu international patient wanatibiwa kwa gharama sana, si ndio? Mwanangu amefika ana wiki 2, kaugua, kalazwa. Tumewahi kukutana sisi na kesi wakati tunatoka hapa tunaelekea India, mmoja ya mtoto hatujalandi Dubai, ana tatizo la appendix, hatujui. Imemshika ndani ya flight 40 minutes kabla hatujaland, na ilimletea shida vibaya sana. Tumefika pale tuna connect flight within 2 hours. Watu wa medical security wamesema hawezi kuconnect flight, anatakiwa kufanyia operation. Yuko on transit. Anabaki na nani? Mzazi wake anatoa approval zipi? Na mnafahamu taratibu za madaktari, hawawezi kufanya upasuaji bila authorization, eh? Alafu huyu ndo yuko tayari serious. Medical insurance. Tuna guide nini hapa? Ni jukumu langu. Mwaka wa pili ni jukumu lako, kwa sababu si nishamfundisha anajua. Ila mwaka wa kwanza mtoto anakwenda, ni jukumu langu hapa. Nisipokuelewesha vizuri hapa utapata shida. Mwanafunzi ameondoka, wako watoto kwa bahati mbaya, aidha kwa kuzaliwa ama kwa emergency zozote, mtoto anakuwa na HIV. Halafu unampeleka China, nampeleka Cyprus, nampeleka Malaysia. Akifika China, akifika Cyprus, akifika Malaysia, wakigundua ana tatizo la HIV, hakuna cha bima ya afya, ni deportation and no refund. Naweza kumpeleka mwanafunzi India, lakini kwenye chuo ambacho hakina hospital. Wakati huo mtoto wako ana tatizo la ulcers, it is there, ndali inamsumbua. Mtoto ana tatizo la kifafa, it is there. Wewe umeficha, umeona ni siri. Mtoto ana tatizo la sickle cell, wewe umeficha, umeona ni siri. Mimi nampeleka kwenye chuo ambacho hakina hospitali ndani. Kumbe tu ungenieleza mwanangu ana tatizo la arithmetic, ili mimi nimpatie chuo kikuu ambacho kina teaching medical hospital ndani na kina super specialist wa arithmetics. Sijui kama wazazi tumeelewana. Medical insurance ni jukumu langu kumguide.